Na mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV, hujambo na kukaribisha tena zaidi tuweze kuungana pamoja kwenye kipindi chako unachokienzi, Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Kumbuka tumepewa jukumu naye Mwenyezi Mungu. Sisi kama binadamu tunafaa kuwahubiria wenzetu ambao bado hawajaweza kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, ama wale ambao kweli wamelipata lakini wametingishwa kidogo na mambo ya dunia. Mpenzi mtazamaji, tunajitwika hilo jukumu la kuwahubiria, na sisi hapa kwenye kipindi chetu sisi huhubiri kwa wimbo. Tunachagua nyimbo nzuri ambazo zimeweza kuwekwa kwenye kitabu chetu cha kanisa pale, nyimbo za Zaburi na nyimbo zinginezo ambazo kanisa letu limeona zinafaa kuwa katika liturujia yetu pale katika wimbo wa katikati. Mpendwa mtazamaji, sisi tunahubiri tukiwa hapa, tunakupa neno na wewe unaweza kulipokea na unaweza kulisambaza kwa wenzako, kwa ndugu zako ambao kweli wanahitaji hilo neno. Ni vizuri tuwafahamishe wengine ambao kweli hata pia matatizo yanapowasonga kwamba Mungu yupo. Mungu ndiye ambaye anajua mwanzo wetu, anajua mwisho wetu, anajua matatizo yetu ambayo tunayapitia kila siku, anajua mahitaji yetu na anajua kipi kinachotufaa. Mpenzi mtazamaji, kwa hivyo wewe umejitwika hilo jukumu la kuweza kuwahubiria wenzako. Sisi hapa tunahubiri kwa kuimba, na tukiimba, mpenzi mtazamaji, na wewe pia unaweza hubiri kwa wenzako kwa kuimba ama pia kwa kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Na kukaribisha tuungane pamoja tuweze kuimba hivi leo hapa studioni. Mpenzi mtazamaji, la kwangu jina ni Matu Salome, ni mimi nahodha wa hiki kipindi chako Wimbo wa Katikati, na hukuwa fahari kubwa kuungana nawe hapa kila wikendi tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwenye Capuchin TV. Na kama kawaida, mpenzi mtazamaji, studioni tuna mgeni wetu ambaye ataweza kutuongoza kuimba wimbo wa katikati na kwa kinanda. Mpenzi mtazamaji, tutaweza kufahamu hapo baadaye kama Roni yako nasi ama tuko na nani pale, lakini kwa sasa naomba tuweze kumfahamu mgeni wetu ambaye ametutembelea leo studioni, mpenzi mtazamaji. Na ukiangalia kwa makini, si mgeni sana, kwa maana tumekuwa na yeye hapa, lakini hatukuweza kumfahamu hivi leo. Naomba tuweze kumfahamu. Karibu kwenye studio zetu.
Asante.
Aza, naomba uweze kujitambulisha kwa mpenzi mtazamaji aweze kujua wewe ni nani ambaye umefika hapa studioni leo kutuimbia wimbo wa katikati.
Okay, kwa majina ni Ann Mwende, nashiriki katika parokia ya Mtakatifu Teresa's Eastleigh. Yeah.
Wewe ni mwanakwaya ama ni mwenye anajifunza kuimba ama vipi?
Mimi ni mwanakwaya na ni mwimbaji. Ya sauti yangu ni alto, sauti ya pili. Naimba kwaya ya Mtakatifu Bakhita, kwaya ya saa 4, ilo ilo kanisa la Mtakatifu Teresa wa Avila Eastleigh.
Labda nikikuuliza maisha yako kabla ya kuanza kuimba, sijui ulianza kuimba lini? Kwanza niulize hilo swali.
Utotoni, utotoni.
Aha.
Ya pale Sunday school, nilikuwa naimba. Wakati watoto wanataka kuongozwa kwa wimbo, niko hapo.
Naam. Naam.
Tukiwa na michezo kama singing game, I used to be the soloist. So uimbaji nilianza kitambo, kitambo nikiwa bado mdogo.
Kwa hivyo katika maisha yako ya uimbaji unaweza sema nini? Kuna tofauti kati ya maisha yako na labda ya mtu ambaye hako katika uimbaji?
Ya, tofauti ipo kati ya mwimbaji ama mwanakwaya ama mtu ambaye anajua uimbaji na mwenye haimbi ama mwenye ako pale pale tu.
Naam. Naam.
Najua sisi wote hatuwezi tukatoshea katika pali pamoja.
Naam.
Kuna wale wangependa sana kuimba lakini sauti zao hawawezi. Lakini ukiwa katika uimbaji, la muhimu ni lile. Moyo wako unakuanga saa yote uko na furaha.
Naam.
Stress zikitoka mahali, ukisema tu niimbe wimbo ama nifikirie tu neno, nilieke katika wimbo, kila kitu inaisha. So, katika uimbaji unakuwa na pia huzeeki haraka.
Naam. Aha, hiyo ni ukweli, ni ushuhuda nimepokea kwa wengi, na nikitazama wote ambao huja hapa kuimba ambao wamekuwa kwa kwaya, unapata ni vijana tu wako bado katika hali yao ya ujana. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Labda nikikuuliza katika wimbo wa katikati, ulianza kuimba lini? Wimbo wa katikati.
Wimbo wa katikati nilianza kuimba nikiwa ningali mdogo, si mdogo sana sababu sikuwa naenda kanisa sana, nilikuwa bado niko na ile haya ya kusimama mbele ya watu, lakini nikiwa pale class 5, class 6.
Naam. Naam.
Ndio tulikuwa huko nyumbani kuna zile makundi za jumuiya.
Naam.
So mkiwa ni nyinyi mnakuja kuimba, mnapewa mnaenda mna practice. So kuimba nilianza enzi za kitambo Nikiwa hapo katika darasa la sita, la tano hapo. Yeah.
Unaweza kumbuka mara yako ya kwanza ambayo uliweza kuimba? Utuambie experience ilikuwa vipi kama unaweza kumbuka.
Nakumbuka vizuri sana.
Naam, aha.
Mara yangu ya kwanza kuimba ilikuwa tumepewa outstation mpya.
Mhm. Mm.
Sasa tulikuwa na ile furaha ya kukaribisha our outstation.
Mhm.
Sijui outstation tunahitaji kwa
Mm. Ni kigango.
kigango.
Kigango. Aha.
Tulikuwa tumepewa kigango mpya.
Aha.
Sasa ikawa ni sherehe kubwa.
Mhm. Mm. Mhm.
So tukakuja tukawa ile jumuiya yetu ndio inahudumu kanisani.
Naam. Inaongoza. Mhm. Mhm.
So nikapata ule moyo na nikachukua hiyo wimbo wa katikati.
Mhm.
Nilienda nikaimba, mara ya kwanza natetemeka natetemeka, lakini sauti ilitoka.
Naam. Mhm. Mhm.
Mungu akanisaidia, sauti ikatoka, nikaimba nikamaliza.
Mhm.
Kutoka nje watu walikuwa na furaha.
Mm. Wow. Aha.
Oh, kila mtu ananipongeza, we ni mtoto wa nani, umeimba vizuri.
Aha. Naam. Mhm.
Ndio sasa nikaendelea kupata nguvu na nikakuwa nimepata ule moyo wa kuendelea na uimbaji wa zaburi.
Mhm. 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 Mm. Naam, that is nice. Na kutoka wakati huo hujairudi nyuma, umeendelea kabisa kuimba wimbo wa katikati.
Yeah. Sijawahi legea mpaka leo.
Mhm. Labda kuna wakati uliimba wimbo wa katikati, labda misa ilikuwa misa kando na hiyo yenye mlihudumu wakati huo. Labda kuna misa nyingine ilikuwa misa kubwa sana, uliweza kuimba wimbo wa katikati na kwako ukahisi kwamba kweli nimeweza kukua kama mwanamuziki ama mwimbaji wa wimbo wa katikati.
Nimeimba mingi sana.
Naam, aha.
Hata juzi tu tulikuwa na shukrani kubwa ya fadha wetu mwenye alikuwa amepewa upadirisho, so mgeni.
Naam. Mhm.
Kunakuwa na watu wengi, mi kwa kuimba mbele ya watu naeza imba sana bila kuogopa.
Naam. Mhm. Mm.
Kanisani kwetu hapa St. Teresa Sicily tumekuwa na family day, tumekuwa na matayarisho makubwa ya parokia.
Naam. Naam. Mhm.
Kila wakati nikiitwa na kuanga tayari.
Mm.
Na mimi huimba bila uoga wowote.
Mm.
Ndiyo, naam.
Mungu amekujalia.
Mungu amenijalia courage, courage.
Aha.
Yeah.
Naam, that is nice. Who inspired you hata kuingia katika kwaya kuimba? Labda ni mzazi alikuwa anaimba kwaya na wewe ukaona uingie ama ilitoka tu ndani mwako ama vipi?
Naweza sema ni two way traffic.
Mhm. Naam.
Ehe, mamangu amekuwa mwimbaji kutoka nikiwa mdogo, nilikuwa namuona anaimba kwaya mpaka wa leo ndiye chairlady wa kanisa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
So Ukristo amekuwa ameushika.
Naam.
Na mimi mwenyewe ile talanta nimejisikia tu uimbaji, uimbaji iko, sauti naeza toa, niko na sauti naeza imba.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ile tu kuisaidia, alafu kupata ile nguvu ya bado unaona mamako ama unaona wazazi wako ama wakubwa wako, wako pale pale kwa ile mwelekeo, unapata ile nguvu ya ndiyo.
Mhm. Naam. Mm. Mm. Naam, that is nice. Labda ukizungumza naye ambaye pale kweli ana talanta lakini huwa haimbi katika kwaya ama wimbo wa katikati. Sijui kama una ujumbe wowote kwa huyo mtazamaji.
Kwanza ndio maana uweze kupata ile nguvu ya uimbaji.
Mm, naam. Mhm.
Inakuwa rahisi sana hasa kwa wale ambao wako kwa kikundi cha kwaya.
Naam.
Hapo tunajifunza mengi, uimbaji na mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Lakini kama uko pale kando na bado ni kama unaogopa ama unaweza kuwa na ile moyo unataka kuendelea ama ungetaka kuanza, usife moyo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Courage is what matters. Ya jipe nguvu, sema ni mimi na nitafanya, na ukiamini yote yatawezekana kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Naam. Achukue tu hiyo hatua ya kwanza pale.
Achukue tu hiyo hatua ya kwanza.
Aha.
Ukishasimama pale unazoea.
Naam. Mm.
Unakuja unazoea. Si kama mgeni, mimi si kama mgeni mwenye anaenda asimame pale, aanze uimbaji tu sahi.
Mhm. Naam. Mm.
Unaona, nimezoea. Lakini kwa yule ambaye angependa kuanza, ni hatua na ina happen kwa kila mtu.
Mhm.
Ni lazima uoga mara ya kwanza ikue.
Mm. Naam.
So omba Mungu akupee hiyo nguvu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utasimama na utaweza kuimba.
Mm. Naam.
Ndiyo.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia mwenyewe. Mtegemee Mungu, muombe Mungu pia katika kufanya kazi yake na utafanya vilivyo. Labda kabla tumalize hapa, Ann, ningependa kujua kando na wewe kukuwa mwanakwaya pale katika St. Teresa's, wewe je, ni mwanajumuiya ama uko katika kikundi kingine pale?
Ndiyo, nashiriki katika jumuiya ya Mtakatifu Vincent, kwa hilo hilo parokia ya Mtakatifu Teresa, na bado pale kwa jumuiya tuko na kwaya.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Pia kwaya yetu ipo na bado nashiriki kwa hii kwaya ya kanisa kubwa.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndiyo.
Kwa hivyo kwa kazi ya Mungu kweli una mizizi pale ndani.
Pahali popote panaitanishwa na uimbaji, mimi Ann nipo.
Naam. Naam. Mhm. Hongera sana.
Asante.
Labda una familia, labda swali la mwisho kabla tuende kuimba.
Okay, mimi ni mzazi, niko na mtoto mmoja, a single mother.
Mm. Aha.
Yeah.
Wow.
Yeah, I'm a single mother.
Say hi to the kababy.
Yeah, a single mother of a baby boy.
Wow.
A big boy. Si mdogo.
Wow, congratulations.
Ndio.
Haya, karibu kwenye studio zetu.
Asante. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumeweza kumfahamu vyema Ann. Ndiye ako hapa studioni kutuongoza kuimba wimbo wetu wa katikati hapa studioni. Na umesikia mwenyewe ukiwa katika uimbaji, ukiwa katika huduma yake Mwenyezi Mungu, kweli yeye huwa nawe. Ujana wako utakuwa ujana wa kufurahia na hutazeeka kwa haraka, mpenzi mtazamaji. Wengi wameshuhudia hapa na wewe umeweza kuwatazama. Ukitazama Ann jinsi anavyosema, mpenzi mtazamaji, utaona tu kama ni kijana mdogo sana, kwa sababu amekuwa akifanya huduma yake Mwenyezi Mungu. Wewe pia jitambue, ni huduma gani hiyo unafaa kumfanyia Mwenyezi Mungu? Si lazima ukuwe katika kwaya pale kanisani. Unaweza fanya kazi ya nyumbani mwake Mwenyezi Mungu. Kuna kazi nyingi ambazo unaweza fanya. Tambua ni lipi hilo ambalo unafaa kufanya katika nyumba yake Mwenyezi Mungu na uweze pia kuhudumu vilivyo. Unasikia kinanda kikiita, naomba tuweze kutembea kwa utaratibu, tuweze kufika, tuweze kujua nani aliyoko pale anacheza kinanda. Je, ni Roni ama ni nani? Wow, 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 wow. Hi Roni, welcome to the show.
Hi, thank you.
Yes, niambie.
Oh, niko na mengi lakini my week was good.
Hey, ehe. Aha.
Yeah, I enjoyed a lot actually.
Mhm, mhm.
I was doing some stuffs but nashukuru Mungu it was successful.
Mhm. Mhm. Leo umetuandalia nini? Nimeona hapa ukipractice kidogo kidogo.
Hapa si practice, nilikuwa nacheza.
Ehe. Oh, what is the difference?
Yeah. Between practicing and kucheza, difference ni mingi.
Naam. Aha.
Practice inamaanisha you are doing something that you are not sure of.
Aha.
But kucheza nilikuwa nacheza kitu najua.
Okay, ulikuwa unatuchezea nini basi?
So nilikuwa nacheza wimbo wa Don Moen.
Mhm.
Yeah, nilikuwa najienjoy tu.
Mhm. Hapo mbeleni kabla tuweze kuanza hiki kipindi, niliwapata na Ann, si unakumbuka?
Mm. Oh, nakumbuka.
Nikawapata mkirihasi jinsi tutakavyoimbia watazamaji.
Mm, mm.
Uliweza kujuaje wimbo wake uko katika key gani?
Okay, kujua ya wimbo.
Mhm.
Okay, it's a time thing. It takes time.
Mhm.
Actually, you have to kufunza masikio yako musically.
Naam. Mhm.
So ukisikia wimbo, you can tell hiyo wimbo iko kwa kigani.
Gani?
Yeah, so you have to train your ears to do that.
Kwa hivyo ni kusikiza, nijue wimbo
Yeah, unasikiza wimbo then unajua hii wimbo iko kwa this kind of key.
ukuwa na kingapi? Wimbo tunaweza imba katika kingapi? Ehe.
There are only seven. We have C, we have D, we have E, we have F, G, A and B.
Ehe. Ehe. Oh, hakuna H.
Hakuna H in music.
Oh.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na labda katika kucheza kinanda, mimi nikitaka kujua kucheza kinanda, lazima nikuwe najua kusoma music, yani kusoma zile nota.
Okay, ukitaka kujua kinanda, we have simple way we can help you to do that.
Mhm. Naam. Naam.
Yeah, very simple.
Aha.
Lazima ujue hizo notes nimekuambia C, D, ujue how they are arranged.
Ehe. Aha.
Yeah, you are good to go.
Then naweza cheza.
Unaweza cheza wimbo yoyote.
Na mpendwa mtazamaji, hilo ndilo jukumu nimejitwika. Katika wiki tunayoanza nitajifunza kucheza kinanda. Mimi nitacheza wakati huo mwingine.
Sawa.
Katika kipindi kijacho nitacheza na wewe utakuwa host.
Mi nitaimba. Okay, sawa.
Utahost kipindi na mimi niweze kucheza kinanda.
Umesikia? Nita host show.
Na nisipocheza kinanda wiki ijayo, mpenzi mtazamaji, ujue Roni hakunifunza.
Nitamfunza.
Ehe, utaambia mtazamaji.
Maybe usikuwe kichwa ngumu. Ukikuwa kichwa ngumu.
Mimi kwa shule nilikuwa mtoto mzuri sana, nilikuwa nasoma vizuri, nilikuwa napita mitihani yote.
Mm. Ulipita?
Naam.
Ah, sawa. Then nitakufunza.
Mhm. Kwa hivyo, nisipocheza mpenzi mtazamaji juma lijalo, Roni hakunifunza kwa maana niko tayari na niko hiari sana kujifunza. Leo tunaimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa mwaka ba, na wimbo wa katikati ni kutoka Zaburi 85 na maneno ya kiitikio ni haya. Maneno ya kiitikio ni: E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe uokovu wako. Tunaongozwa na Ann kuimba. Karibu sana Ann, utuongoze kuimba wimbo wa katikati.
Asante.
Na sijui kama niweza kukwambia nimependa dress yako sana.
Asante.
Haya, karibu uweze kutuongoza mkiwa na Roni kwenye kinanda. Roni, mimi sinaomba kukaa kando kidogo.
Yeah. Kukaa karibu na mimi ama kando?
Kando ya hapa.
Wacha nikae na Ann.
Haya, nimeondoka mpenzi mtazamaji, kama jinsi umeweza kusikia Roni hanihitaji katika set.
Yeah.
Naomba kuondoka tuweze kupokea wimbo kwa ufasaha mpenzi mtazamaji.
Sawa.
Usiende mbali.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. Nani sikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, utupe wokovu wako.
Tuni ya kupendeza sana hapo hapo mpenzi mtazamaji. Kumbuka tuko naye Ann katika studio zetu za Capuchin TV. Hapa ni wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Na kweli hiyo sauti ni ya kuimba. Ann, Ilikuchukua muda kiasi gani kurihasi hiyo tune hivyo umeimba?
Kidogo tu.
Aha. Ni mazoea sababu umeshazoea. Hii ni tune ya kupendeza sana sana sana.
Nimezoea. Asante.
How do you do it? Una rehearse, huwa una rehearse ama huwa unapata hizi tune vipi?
Mimi nashukuru Mungu sababu amenijalia hiyo uwezo.
Naam. Naam.
Unaona saizi hata ukanipea kiitikio saa hii somo la kwanza linasomwa, nitaenda pale na nitaimba.
Naam. Kwa hivyo kuna wakati ushajipata pale kanisani umepatwa tu kwa ghafla ukaambiwa utatuimbia wimbo wa katikati.
Ndio. Mara mingi sana, ndio.
Aha. Na unaweza kuja na tune nzuri hivi.
Tune, ukiwa umejiekea tuni zako, utakuwa on the safe side.
Wow.
So hautasumbuka, hautateseka, utasimama tu na ambalo lenye litakuja tu kwa akili la kwanza, utalieka na utaliweza kuliimba.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kama kweli umejitwika jukumu la kuimba wimbo wa katikati kanisani, ni vizuri uwe na akiba ya tuni ambazo uko nazo, kwa maana kuna wakati utaitwa pale kanisani uweze kuokolea jahazi. Kuna mambo ambayo hufanyika pale kanisani, inabidi tu wewe uitwe pale uweze kuongoza katika kuimba. Na kweli kama wewe ni mwimbaji, ni vizuri uwe uko tayari wakati wowote. Ni vema mpenzi mtazamaji uwe umejiwekea akiba ya tuni ambazo kweli ukiitwa pale kwa ghafla unaweza imba vizuri kama jinsi ulivyosikia Anna ametuambia. Yeye hukuwa na akiba ya tuni ambazo ako nazo. Hata akiitwa pale kanisani kwa ghafla, ambua sasa simama uimbe, ataweza kuimba. Naam, nimeshukuru sana kwa tuni nzuri sana ya kupendeza. Na sijui kama ulikuwa umetuletea tuni nyingine.
Lipo.
Aha, tuko na Roni ama utaifanya peke yako? Wow, mpenzi mtazamaji, tumeweza kupokea tuni ya kwanza. Sasa tunaenda kupokea tuni ya pili kutoka kwa Ann Mwende. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba unazidi kubarikiwa kama jinsi mimi nimeweza kubarikiwa. Naam, tusikie tuni ya pili.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, wokovu wako. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni, mbinguni. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, wokovu wako.
Tupe wokovu wako, wokovu wako. Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia, kuwa njia. E Bwana, utuonyeshe rehema zake, utupe wokovu wako, wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, wokovu wako.
Thank you, thank you so much, Ann. The tunes were very beautiful. Roni, utasema nini kuhusu tunes za leo?
Ah, zimekuwa chonjo kabisa.
Hivyo tu ndivyo utasema. Hivyo tu.
Tune zimekuwa so spiritual.
Eha, umependa.
Yeah, nimependa sana.
Tumecheza katika key gani?
Yeah. Tumecheza katika kimbili, wimbo wa kwanza imekuwa kwa C, wimbo wa pili imekuwa kwa F major.
Mhm. Aha. Aha. Nauliza kuna F gapi? Umesema tumecheza hiyo katika F major. Kuna F nyingine?
Yeah. Ah, hakuna F ingine, tuko na F moja tu kwa piano.
Hakuna. Oh, F ni moja kwa piano.
Yes.
Na mpenzi mtazamaji, mimi kwangu nimeweza kubarikiwa sana sana na hizo tuni ambazo tumekuwa nazo hapa studioni. Kweli Ann aliweza kufanya kazi yake vyema, ameweza kufanya practice vizuri. Naam, kwangu mpenzi mtazamaji, nimeweza kubarikiwa na hizo tuni ambazo Ann ameweza kutuletea kwenye studio. Sijui kwako wewe unahisi vipi? Roni pia amesema kwake ameweza kupokea baraka tele. Na ulituambia huchukua wakati mwingi kurihasi sababu ushazoea.
Kabisa.
Nimezoea.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hata yakitaka akifanya mazoea itakuwa rahisi kwake. Na mpenzi mtazamaji, Ann kwake ameweza kutambua talanta yake ni ipi ambayo Mungu ameweza kumpa. Amejua talanta yake ni ya kuimba na hasa kuimba vilivyo katika nyimbo za kanisa pale na wimbo wa katikati haswa. Baraka ameweza kutupa tukiwa hapa studioni. Mimi nimeweza kupokea kwangu, Roni amepokea kwake, mpenzi mtazamaji. Na sasa tunasambaza hizi baraka kwako ambazo tumeweza kupokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Leo kumbuka tumekuwa tukiomba Mwenyezi Mungu aweze kutuonyesha uso wake, aweze kutupa rehema zake, atukumbuke sisi binadamu ambao ameweza kutuumba, sisi watoto wake ambaye kweli wakati mwingine tunasumbuka sana tukiwa hapa duniani. Tumemlilia Mwenyezi Mungu aweze kutusikia, na natumai mpenzi mtazamaji kwamba ameweza kupokea kilio chetu tukiwa hapa studioni, kwa maana natumai mpenzi mtazamaji hata wewe mwenyewe umeweza kusikiza, tumeweza kumsihi kwa njia iliyo fasaha kabisa. Ann, labda kabla tumalize, ningependa kujua kando na uimbaji na huduma pale kanisani, wewe unashiriki katika ujenzi wa nchi?
Maisha lazima kuhaso.
Naam.
Haya, mi nafanya kazi na dealer ya Safaricom pale Chester House, Koinange Street.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Ukija hapo utanipata hapo. Na nafanya kama marketer.
Mhm. Mhm.
Yeah, sales person.
Mhm.
So kazi yangu ni kutembea, kuongea na watu, namna hiyo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mpenzi mtazamaji, umesikia kwamba kando na kufanya kazi ya Mungu pia unajua sisi lazima tufanye kazi kama binadamu, tujenge nchi. Kwa hivyo pia katika kutunza na kulinda nchi yetu ni jukumu letu sisi kama viumbe wake Mwenyezi Mungu. Kwa maana sidhani tunaweza enda kuiona mbinguni kama kweli makazi ambayo tumeweza kupewa hapa duniani huwa hatuyatunzi. Ann, sijui kama uko na jambo ambalo ungependa kuambia mpenzi mtazamaji pale tukikamilisha kipindi chetu.
La muhimu ni kuambia wapenzi watazamaji, Kila jambo linalokuja maishani mwetu huja na sababu yake.
Mhm. Naam.
So, wakati magumu yanapokujia katika maisha yako, kama hilo Zaburi linavyotuhimiza, tumlilie Mwenyezi Mungu na tusife roho, tusife mioyo zetu, tuendelee na kung'ang'ana na Mungu mwenyewe atatujalia mema.
Mm. Na mwandishi wa Zaburi anasema hivi katika maneno yanayotanguliza ubeti wa kwanza, na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Kwa hivyo ukimlilia Mwenyezi Mungu, pia kuwa na wakati wa kuweza kusikiza, umsikie jinsi anavyokujibu, kwa maana huwa anatujibu na anatujibu kwa njia tofauti. Wakati mwingine inatubidi kwanza tunyamaze ndio tuweze kusikia majibu yake Mwenyezi Mungu. Ann, labda kijana wako, umesema uko na kijana mkubwa, anafuata hizi nyayo za kwako za kuimba ama vipi? Ameamua kwenda tofauti?
Kijana yangu ni mwimbaji, anajaribu kupiga kayamba hata pale kanisani, anafuata kabisa nyayo zangu, lakini bado yu mchanga, kwa hivyo ako katika mafundisho ya kanisa na PMC.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Huko ndiko kote ana, lakini yeye hupenda kujificha, ananifuata pale kwa kwaya, tukae na yeye hapo ndio aweze kuendelea na kusoma.
Mhm.
Lakini kwa uimbaji kabisa kabisa ako sawa.
Naam. Kwa hivyo kuna wakati atakuja hapa hata yeye atuimbie wimbo wa katikati.
Kwa uimbaji kabisa kabisa ako sawa. Hata anaweza kuja
Atuimbie wimbo wa katikati.
hapo najua anaweza.
Mhm. Mhm.
Akija hapa ataimba hata kama ni wimbo gani, lakini yeye sana sana yuapenda hizi nyimbo zetu kama zile za kwaya yetu ya Mtakatifu Bakhita zenye tumezitoa.
Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm.
Ukimwambia kuimbia atakuimbia yote kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Wow, that is nice.
Ndiyo.
Thank you for being a good mother. Yes, keep being a good mother as you are.
Asante, thank you.
Naam, sijui wanakwaya wenzako unaweza waambia nini tukikamilisha?
Kwanza napenda kuwashukuru sana na wanabakita nawapenda sana. Juzi juzi tulikuwa na mashindano ya parokia and we were position 1.
Naam.
I love that.
Wow. Aha.
Bado tulikuwa kwa hizo mashindano, kulikuwa na mashindano ya kwaya za jumuiya.
Naam. Mhm. Naam.
Kwaya yangu was position 2.
Wow.
So ninawapenda sana na tuendelee na huyo moyo huyo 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 kwa kuimba.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa juu tunajitayarisha mashindano ya dinari, ningependa tuombe tu sana, Mungu atatupea nguvu na najua tutashinda.
Naam. Mhm. Mhm.
Wanabakita tukiongozwa na director wetu Eric Munene.
Naam. Mhm.
Nawatakia kila la heri.
Naam, mpendwa mtazamaji, ameitwa Ann Mwende. Tumekuwa naye hapa studioni akituongoza kuimba wimbo wa katikati. Kumbuka tunafuata liturujia ya kanisa na tumeimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, na tumeweza kupokea tuni hizo mbili vilivyo, mpenzi mtazamaji, na kama kawaida mimi hukupa uhuru wa kuchukua hizi tuni uweze kuzitumia kujiwekea akiba, ndio pale wakati utaitwa kuimba wimbo wa katikati unaweza tumia hizo tuni ambazo tumeweza kukupa mpenzi mtazamaji. Na kumbuka pia unaweza zipata pale kwenye tovuti yetu www.capuchintv.co.ke. Mpenzi mtazamaji, uweze kujiwekea akiba. Chukua ambayo itakupendeza, rihasi vizuri, kwa maana wewe kama mwimbaji, wewe kama mtu ambaye anaongoza wengine pale kanisani kuimba, ni vizuri uwe umejiandaa vilivyo, uweze kuwaongoza kondoo wake Mwenyezi Mungu vilivyo. Mpenzi mtazamaji, Roni, kabla labda niweze kukamilisha, sijui kama uko na jambo labda kwa Ann ama kwa mtazamaji, sijui uko na jambo kwa nani leo.
Yeah. Mi niko na jambo kwa Ann, namwambia ati aendelee na hiyo bidii ako nayo.
Naam. Mhm.
True, apart from serving God, ako na talent.
Mhm. Naam.
Napenda sauti yake, napenda hiyo nini, unajua vocal yake inatoka na hiyo tunaita energy kwa music.
Mhm. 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 Naam. Aha.
So napenda kumwambia aendelee na hiyo bidii ya kuimba na kuserve Mungu, na Mungu atakubariki sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Amen.
Naam.
Yeah.
Kwa mtazamaji wangu lazima uzungumzie mtazamaji wangu.
Okay. Kwa mtazamaji, tunawashukuru sana kututazama, tunawapenda sana and nataka kuambia ati the only thing you can do to please God is to use what you have that he gave you to praise him.
Mhm.
That's the only thing you can do to please him. So nawaambia use whatever you have to praise God. Tunawapenda sana Capuchin TV.
Wow.
Yeah.
That came from you today.
Today.
Beautiful. Mpenzi mtazamaji, pia mimi sina mengi ya kwamba, ila pia mimi pia nakutakia baraka yake Mwenyezi Mungu tunapokamilisha hili juma na pia tunapoanza juma hili.
Yes.
Pia mpenzi mtazamaji, mimi nakutakia baraka yake Mwenyezi Mungu ikakuongoze, iongoze maisha yako, iongoze familia yako na ikuongoze katika kazi zako na biashara zako za kila wakati. Nakumbuka kila wakati kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtukuza, na pia wakati tuko na mazuri, tuko na mabaya yametukumba sisi kama binadamu, ni vizuri kumwangalia Mwenyezi Mungu, kumwimbia yeye mwenyewe, kwa maana msaada wetu watoka kwake. Mimi ni Matu Salome, mpenzi mtazamaji, nakwambia hadi wakati ujao, mpenzi mtazamaji, wiki ijayo tuungane hapa katika Capuchin TV, kipindi cha wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba, tukiwa na Ronnie Angel na pia mgeni mwingine ambaye atatuongoza kuimba hapa hapa Capuchin TV. Bye bye.
Hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni. Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya! Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa.